Walichokizungumza kwamba sijui hicho wanachokizungumza wao bwana, kwanza ni waongo, sio kusema hawajawahi kukutana na mimi.
Mm.
Huo ni uongo.
Mm.
Mimi nishawahi kuwashika siku moja pale studio, waambie nyewe mwana wapige makwenzi nyewe, wakaomba msamaha. Kwa hiyo kwanza hiyo kusema hawajawahi kukutana na mimi ni uongo.
Mm.
Washakutana na mimi face to face, wakanya ndoo nzima. Mimi sipendagi maneno maneno. Ukiniambia mimi sijakaza, mimi ningekukuta street ndo tuna solve kimeni, tuna chapa. Hizo ndo hip hop zetu. Huwezi kuniambia unanidisi kwenye track, yani track tu. Wewe ukinimention my name, tukikutana tuoneshane sasa. Mimi sina bifu za kwenye nyama.
We hauchukulii maneno ya kwenye muziki kama maneno ya kawaida, unayaheshimu.
Jina langu mimi nimelitengeneza kwa njia ngumu sana jomba.
Mm.
Ni kwa damu na kusweti. Kwa hiyo unapolitaja uhakikishe utamwagika damu na utasweti.
Jana walisema kwamba vita na Fido Vato hatuviwezi kwa sababu brother ametushinda kila kitu, ametushinda nguvu, ametushinda connection, ametushinda uwezo. Lakini sisi tunajaribu tu kumention jina la brother afu inakuwa noma. Huoni?
Mimi hata siwa mind yani, kwa sababu yani hawaniambii kitu chochote, kwa sababu wachapa na wachapa kila siku.
Mm.
Hawaniambii kitu chochote. Kwa hiyo mimi hata siwajali wanachofanya, wao wafanye, hata wakimention nini na visamee, ni vipanya, ni vitoto.
Kwa hiyo ile hii ambayo wanasema hawapati support kutoka kwa mabrother wa Arusha, we kama brother miongoni mwa legends kabisa ambao game inakuheshimu Fido, una kipi cha kusema? Maana wadogo zako wanalalamika kwamba hawasapotiwi na mabrother, na ikija situation kama ile, unajua jana watu wengi wameshtuka, Fido ka comment hivyo, unajua atawanasa makofi ya watoto kweli.
Siwapiki. Siwapiki au machali. Mimi sina, mimi napigana na pesa.
Mm. Mm.
Nataka mahela, unajua mahela nitakuwa na mahela. Sema wakiingia kwenye 18 wanajua. Unajua, tuseme unajua mimi nikiingia hata kwenye show yoyote backstage, mashetani yangu akikuona time yoyote nikiraruka na raruka na wewe. Kwa hiyo mimi simtafutaji mtu.
Mm.
Sema ninapokuwa kokote ninapokukuta basi umenikuta. Kwa hiyo lakini sina muda wa kutafuta. Lakini kama ningekuja kwenye show ya mtu kwenye backstage sehemu nikukuta ndo tutajua.
Kwa hiyo mzee wangu vipi kuhusiana na kuwasupport ya machalii? Maana wanakuhofia sana na wanatamani support yako.
Sasa waliposema kusupport walisema kwamba wanatamani support gani? Support ipi hiyo? Hivyo ndio explain yeye vizuri. Sababu hata nyie kwa ita hapo radio mmewapa support. Mnawapiga ngoma yao nini?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo wao wanahitaji support ipi labda?
Unajua kuna ile tagi tu.
Kuna support nyingi, kuna support za Puff Daddy, za P Diddy.
Mm.
Sasa support ipi?
Wanahitaji support tu ya connection ya Fido Vato kuwapeleka katika njia ambazo wewe tayari ushafika ili na wao wasogee.
Baba Fido Vato sio nani yule tajiri wa Wasafi, nani yule Mkubwa Fella au sijui nani. Fido Vato ni msanii tu. Siwezi mpeleka mahala mtu wowote. Mopali nimepiga naye kazi fresh, inasikika. Wao kama wanataka kazi waongee kwamba tunataka kazi. Hakuna mtu anaweza kupa support usahau wa hela hujafanya kazi. Leo support ipi wao wanataka, wanaongelea ipi? Au mabraza hawajakaza vipi yani? Maisha gani ambayo hatujakaza? Sisi hatutembei na miguu. Tuna mandifinga yetu, tuna mabike, tuna manyumba yetu, tuna mahela yetu, hatujakaza vipi?
Wanasema kwamba mabrother wengi wa Arusha wametoka kwenye misingi. Mimi binafsi nakuona upo kwenye misingi. Mimi ukiniuliza mimi. Lakini wao wanasema mabrother wengi wa Arusha wametoka kwenye misingi ya hip hop. Ni wapo wapo tu siku hizi.
Na kusema yupi ambaye yuko kwenye misingi sasa?
Hakumention yupi upo kwenye misingi, alisema wengi, lakini mimi binafsi nakuona wewe upo kwenye misingi. Sasa na wewe unaonaje kwanza hiyo kauli dhidi ya watu mabrother wengine ambao wamekuzunguka, ukitazama kauli yao na namna ambavyo watu wanavyoishi sasa hivi?
Sasa kama mabraza gani? Mimi mabraza wote naona wako fresh, kina Mo Plus, kina JCB wako na duka zao wanafanya mambo yao. Misingi ipi sasa? Hii maanake ujanja unajua ni kupiga hela.
Mm.
Hiyo ndo misingi ya maisha ili uweze kufanya foundation, hiyo ndo misingi. Sasa wao ile misingi yao wanaosema hiyo, wao waoneshe misingi zaidi ya kupiga piwa. Kwa hiyo wanataka na sisi tutoke misingi huko tukanywe nao piwa.
Sio kweli.
Tuna familia mjomba, tunakaa home. Tuna watoto tunawasomesha ma international school huko ma Constantine. Anajua school fees ya Constantine ya mtoto wangu wa miezi mitatu milioni 10. Alafu ananiambia sijakaza. Ndio maana nikimshika stiti na mkofo kofu.